Ni vichafu, kwa sababu kisima kichafu au ukiona visima ambavyo vimechimbwa ovyo ovyo vipo, kila mmoja anaweza akaja akaweka ndoo yake akachukua maji akachota, lakini kumbuka yale maji yana kichocho, yana magonjwa. Kwa hiyo ujue kwamba una kisima, kisima kisafi, na kama kisafi ujue kwamba hata kama ile ukienda swimming pool wanabadilisha maji, lakini hawabadilishi, hawaking'oi au hawatoi ile surface ya maji ile ya wanaosha, wanakisafisha na maji safi, wana prevent yale maji yanakuwa safi. Yani ukiona ukiingia unasema wow, yani siku nyingine lazima nije tena. Kama yupo mke wako basi asikie haya. Kwa lazima kisima kiwe kioshe vizuri, kisima cha maji. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hiyo watoto wakalale, usiende kunywa maji kwenye visima vingine vichafu. Hitaji lako liko kwenye hicho hicho kisima, kwa sababu vilikuwa na visima vingine vingi vipo, lakini katika visima vyote ukaona hiki ndicho ambacho hata nikiweka mguu wangu siwezi kuzama, hata nikisimama siwezi kuanguka, siwezi kuteleza. Kwa hiyo hiki hapa, simamia, simamia hapo hapo. Point namba 6, ukisimama vizuri kwenye ndoa yako, ukiwa na hofu ya Mungu kwenye ndoa yako, usifikiri kwamba basi hutapata changamoto. Ukisimama vizuri ukiwa katika hofu ya Mungu, watu wataanza kusema hii ndoa yako ni ya kilokole. Lakini ni kwa sababu gani watu watashindwa au maadui watashindwa kuingia kwenye ndoa yako? Kwa sababu siku hizi kuna nini? Kuna mchepuko. Aidha wewe unaweza ukachepuka au mke wako. Kwa hiyo lazima ufanyeje? Lazima ukiwa na hofu ya Mungu, watu watakuwa wanasema hii ndoa ni ya kilokole, kwa sababu watajaribu kuingia, lakini wanasema huyu mke wake vipi huyu, mbona haeleweki? Au juvyo vipi? Ukienda kazini, madaktari wanavyojua kutega wa kike hospitalini, ukienda Muhimbili wamekaa kama wengine miguu wengine sijua hawajui hata kuvaa, miguu mirefu membamba, kuna na nguo za kuvaa eti, lakini wapo. Najua unakaa utaenda kukutana nao na umeshakutana nao, wapo hospitalini, wapo. Hakuna watu wenye mitego kama madaktari na manesi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi sinaendaga, saa nyingine unakaa pale unasema huyu padri wangu jamani, Mungu kaumba. Lakini na wao wanajua, wanapita the size. Sasa wewe usimame vizuri, utategwa. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu utasema mimi nina kisima, sema changu. Una kisima? Ehe. Kwa hiyo uwe na hofu ya nini? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa hiyo ndugu zangu, wapo wengi ambao wanaotembea kwenye ndoa hizi ni nzuri, lakini usiposimama vizuri kwenye ndoa utakuta unatembea na drip la maji. Unielewa? Utakuta unatembea na drip la nini? La maji. Ndoa nyingi ni za madrip, zimewekewa madrip. Ndoa nyingi zimewekewa wewe unaweza kukaa hivi, lakini ndoa nyingi zimewekewa madrip ya maji. Juve. Sasa ndoa yako usiende ukatembee nayo ukaiwekea drip kwamba kila saa ni ya kuongezea maji. La hasha. Au ndoa nyingi ziko ICU. Na ukiwa ICU unajua kwamba ni mahututi. Unaona watu ni wazuri tu, wanatembea vizuri tu, lakini wako ndoa hizo ziko wapi? ICU au mahututi. Kwa kuwa na hofu ya Mungu ili ndoa yako isiwe ni ndoa yenye madrip na ndoa ambayo itakuwa kwenye nini? ICU, chumba ambacho ni very delicate. Pointi namba 7, sio unazielewa zote, kwamba chagua mtu, na I hope umemchagua mtu mwenye moyo safi.
Moyo safi na sio tamaa. Mtu mwenye tamaa, isiwe kwamba mtu amekubali kwa sababu labda sasa Juve pengine ana gari ana nini. Sasa kama yupo, kama umechagua hivyo, ujue kwamba umepotea. Kama upo hapa, mimi simfahamu, lakini ujue kwamba kitu ambacho kitakachokufuata, yani kitu ambacho kimekufanya umpende ni moyo safi. Moyo safi. Na mwanamke mwenye moyo safi daima ndoa itasimama. Wengi wananiangalia vibaya, mimi ndivyo nilivyo, kama mnifahamu. Naongea afu naenda. Kwa hiyo lazima uwe na moyo safi. Muwe na moyo safi. Niangalie kwa jicho kubwa tukaa gololi. Hivyo moyo safi, na isiwe ni tamaa. Kama umeolewa kwa tamaa, ndoa haitofika sehemu. Shika maneno yangu. Namba 8. Point namba 8. Ubongo wa mwanamke. Ubongo wa mwanamke unasahau kupendwa kila baada ya sekunde 5. Ubongo wa mwanamke unasahau kupendwa kila baada ya sekunde 5. Na hahitaji kitu kingine. Anachohitaji mwanamke ni uhakika. Anahitaji nini? Uhakika. Umpe tu uhakika kwamba ninakupenda. Kwa hiyo kila wakati kumbuka kumwandikia SMS, mke wangu nakupenda. Usiandikie visima vingine, kwa sababu unapomwandikia unamkumbusha, kwa sababu kisayansi mwanamke anasahau kwamba anapendwa kila baada ya sekunde 5. Sekunde ta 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 kashasahau. Lakini ukipiga, ukimwandikia nakupenda mke wangu, anafurahi. Unakuwa wanasema kwamba unaamsha tena hari nyingine. Kwa hiyo ukumbuke hilo Juve. Anahitaji kitu kingine, anahitaji uhakika. Na unapomwandikia message ile unampa nini? Uhakika kwamba unampenda. Mtumie SMS nakupenda. Sasa na kina dada pengine kama yupo, ukitumiwa message hiyo pengine hata Juve, pengine hata kabla hujafika ulikuwa bado hujawahi kumwandikia mara kwa mara, lakini sasa kuanzia sasa hivi pengine ukitoka unaweza ukawa unamwambia, sijui anaitwa mbona unaogopa kumtaja jina? Anaitwa nani mke wako mtarajiwa? Jessica. Unamwambia J, nakupenda. Sasa na wewe J kama upo, kwa sababu labda pengine leo ndio amesikia mahubiri haya. Sasa usimwambie tena kwani simu yako ni mbovu au? Sasa kuna wengine wanaume wengine sasa nakuja kwa wengine hao hapa. Ametoka tu leo kwa sababu umesikia kwamba father amehubiri hivi. Sasa mwanaume anaanza kujiongeza. Unaanza kujiongeza, mke wangu nakupenda. Wengine wataanza kusema hiyo simu kwamba vipi? Ulikuwa unamtumia nani? Ulikuwa unamtumia, umejisahau vipi? Sasa hivyo unamdiscourage tena mume wako. Sasa kuna akina mama wako hivyo, ukitumiwa kitu appreciate. Appreciate kwamba anataka kuanza tena upya. Sasa wengine wanakuambia umesahau njia au sasa unamweka kwenye maswali magumu. Sasa mke wangu haeleweki, anataka kuanza upya, mpe nafasi. Kwa hiyo wewe je, ukiandikiwa hivyo mwambie na mimi nakupenda pia zaidi yako mara 1000 mara 5. Sasa na hapo anafarijika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu anasema ukishikwa shikamana. Hivyo pointi namba 9. Bado moja nimalize. Ndoa ni kuhudumiana. Ndoa ni kuhudumiana, mwanamke au mwanaume. Ukisema kabla ya pengine baada ya kumuoa mke wako, je, huyo Jessica, mtaishi pamoja Asubuhi, mchana, jioni, huyo huyo. Kila siku, wengine miaka 25 wameshamaliza. Asubuhi, mchana, jioni. Mimi sina experience sababu mimi ni padre, miaka 7 tayari nishagonga. 7. Na madhaifu, yani mimi na mimi hivyo hivyo. Yani kiamka namwambia Mungu asante kwa sababu na mimi na mzigo. Namwambia Mungu asante. Ukiona na sasa hivi tunaniona kijana eh? Kwa ndoa hapo mwanzoni itakuwa tamu kweli yani. Tamu. Yani ukienda kazini ukiwa kule, yani unatamani kila saa umuone. Je, uko wapi? Lakini kadiri siku zinavyozidi kusogea, unaanza kuona yani ni J, lakini unaanza kuona tena J mwingine. J mwingine, J mwingine. Vipi? Unarudi, unaenda kazini unaomba mpaka ruhusa kwa mkuu wa department kwamba jamani na emergency. Una emergency, na emergency yenyewe sio nyingine, ni hiyo emergency ya kumuona tu. Lakini baadaye utashangaa, emergency leo niko busy jamani, kuna operation 10 leo. Lakini hutaki kurudi nyumbani kwa sababu tayari pale kuna J, kuna J, J, J mwingine ambaye unatamani tu umuone hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nazungumzia ukiwa pale nyumbani na yeye, kwani unapungukiwa nini wewe mwanaume mpendwa kumwambia mke wako leo naomba upumzike, nikupikie, nikuonyeshe nilivyokuwa bachelor mimi nilikuwa napikaje. Wewe nitakuletea mpaka hapo chumbani unywe chai, chukua mayai crate moja, wewe changanya changanya hivyo hivyo, pika vizuri, mwambie yani wewe usiamke, nitakuletea hapo hapo chumbani ulipolala nikuonyeshe. Kwani unapungukiwa nini? Kwa mfano mwanaume, eti utapungukiwa nini? Oya, utapungukiwa nini leo? Wewe unaniangalia, utapungukiwa nini? Ukimwambia leo, yani naomba hata ni deki tu, yani basi. Kwani kuna mwingine ameoa mpaka dakika hii inayozungumza hajawahi hata kuchemsha maji ya mke wake. Mke wake akiwa anaumwa anamwambia mtoto wake wa kwanza, wewe chemshie mama yako maji huko, au mfanyakazi wa ndani. Lakini kwani unapungukiwa nini ewe mwanaume kuchemsha maji au kupika au kukaanga yai? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ujue hilo. Kuna wakati ambao unatakiwa umuonyeshe kwamba mimi nilivyokuwa bachelor nilikuwa ninafanyeje? Nilikuwa najua kupika, onja masapta sapta au mahanjumati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tafuta njia za kuwa msaada kwa mwenzako, usiwe ni kizuizi au usiwe ni mtu wa kumkwaza kila wakati. Pointi namba 10 na ya mwisho ni heri, wanasema kuoa mwanamke asiyekuwa na kisura. Wewe mwanamke ambaye hata hana nini? Kisura, lakini ana mambo haya matatu. Kwanza, ana hofu ya Mungu, ni mtii. Ni mtii. Asiwe na sura. Usiangalie sura, awe mtii. Awe mtii. Namba 2, awe mchakarikaji. Awe mchapakazi. Na namba 3, awe na moyo wa unyenyekevu. Kuna wengine hana sura, hana unyenyekevu, lakini upo naye ndani unasema hivi huyu anajielewa au vipi? Bora uwe na sura alafu sio mnyenyekevu basi. Una vyote lakini bado jeuri mpaka kwenye utosini mpaka huku. Msifu Yesu Kristo. Juve, I hope hayo niliyotamka 10 hayo na vipointi point minus umeyazingatia kwenye maisha, na ukiyazingatia hayo basi ndoa yako itasimama imara. Mwisho wa habari. Haya, tusimame kwa maombi.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.